Darajani Gogo ilizindua rasmi mavazi yao mapya katika hafla za tuzo zilizoandaliwa hapo jana. Isitoshe, baadhi ya wachezaji wa timu hiyo pia walituzwa kama vile mshambulizi Veron Ombina ambaye anaongoza ligi ya NSL kwa mabao na jumla ya mabao 12, huku nahodha Hubeib Ali pia akituzwa tuzo la mchezaji bora kabisa. Timu hii ya Darajani Gogo inashikilia nafasi ya 4 kwenye jedwali kwa jumla ya alama 33 baada ya mechi 19.
We want to spend a bit of more time to understand what the objective around the football team was right from the onset, as early as 2015. Young men and women in these areas who have an interest in sports, but who haven't had an opportunity to develop this talent, require support from sponsors, require support from those of us who are in different parts of the country, managing institutions, to be able to bring them together, give them the space, give them the resources, give them the time and attention to develop their talent.
Football in Kenya is very, very expensive. You all know that. Actually, it costs us about 12 million per year to just run Darajani Gogo, minimum 10, but the true budget is around 14 million.
For this year is to go to KPL. And next year when Daktari is ready, we'll go to Champions League and play Continental.
And we are willing to support 100% because football always very good and we're happy to support.
Na fainali za mkondo wa mwisho.